Bwana, samahani namuulizia Sele Mwalimu. Nyumbani kwake si maeneo gani hapa?
Oh, jamaa vipi, mbona kama anaturocha huyu? Wewe Sele Mwalimu si rafiki yako wewe?
Afu mbona anaonekana kama yupo sawa huyo?
Ila sio noma, sikia. Unaona njia hii? Ukipandisha na njia hii nyumba ya kwanza ya pili mkono wa kulia ndo kwake, sawa?
Poa shehe, nashukuru sana.
Poa.
Ah, poa. Ndugu yangu Salma ameniponza.
Bado sijakuelewa. Amekuponza vipi?
Salma tangia jana amelala nyumbani kwangu. Mtu naona asubuhi. Simu taki mwesi. Halo.
Halo.
We nani?
Samahani, naomba kuongea na mwenye simu.
Kabla sijampa mwenye simu, we nani kwani?
Mimi ni mpenzi wa huyo mwenye simu.
Acha ujinga, acha ujinga, si unanielewa? Alafu kingine unapopiga simu uwe na adabu kwa sababu ni mpenzi wa mtu.
Na mimi wa kwangu pia.
Unasemaje? Sikiza, mimi hebu tulia basi. Wewe vipi?
Naomba simu yangu.
Nitakutafuta. Wewe vipi bwana? Nani huyu kwanza?
Wewe mimi simjui.
Huyu ni nani?
Wewe namba na nimesiviwa, nipe simu yangu.
Sikiliza sasa, usilete utani, umesikia?
Sasa utaniona nini?
Huyu mtu kapiga anasema kwamba anahitaji kuongea na mpenzi wewe.
Nipe simu yangu, sitaki maelezo na wewe vipi?
Nitakunasa makofi sasa hivi, umesikia?
Sababu gani nipige?
Yaani mimi natumia simu mbovu na kununulia simu nzuri, afu kumbe unajisema bwana zako. Sasa leo hii simu mimi naivunja.
Naomba.
Hebu niache bwana. Acha. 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 Nita ujinga mimi hapa. Yaani mimi nakununulia simu nzuri na kama bwana zako. Afu kazi yako kujaza mabwana tu. Sasa leo huyu bwana wako atanitambua mimi ni nani. Tena nitakuja nikuvunje taya. Sio unanielewa? Kwanza amka, amka. Amka. Wewe. Wewe. Hebu amka bwana. Wewe mambo gani sasa unaanza kuleta mambo ya kuigiziana? Hiyo mimi sipendi, umesikia? Wewe ushafanya kosa, amka tuelewane. Wewe Salma. Salma. Salma, mambo gani sasa unaanza kuleta utani gani wa kufa kufa huo? Salma. Hebu acha utani bwana, amka bwana. Salma. Wewe Salma. Salma. Wa. Salma. Wewe Salma. Ujue mimi ndugu zako Yesu ajui, ujue kwani sipajui, ujue umesikia? Hebu amka bwana, amka bwana Salma. Mimi naenda jela, mimi naenda jela, mimi kweli kwa ajili yako Salma, mimi naenda jela kweli. Salma. Salma, mambo gani ya mwanangu? Si ungeenda kufia kwenu kwa mshikaji wangu, si ungeenda kufia kwenu kwa mimi nakupeleka wapi sasa? Mimi nakupeleka wapi? Ah. Salma, sikiliza. Mimi naomba yaishe bwana, amka bwana. Mambo gani ya kuigiziana ya Salma, amka bwana. Amka basi bwana, mimi si nimekusamea maisha. Salma, unakuja kufia geto kwangu ndo nini sasa wewe? Afu sikiliza. Mimi kwetu nimezaliwa peke yangu. Mama yangu ndo ananitegemea, sio unataka kunipeleka jela hivyo ndo nini sasa Salma, amka bwana, amka bwana, mambo gani ya kuigiziana haya, amka bwana. Salma. Salma, sikiliza bwana, acha masiala bwana, kifo hakichezewi bwana, wewe vipi? Salma. Salma, uje mimi kwenu sipajui ujue, afu kwenu wanijui na mimi siwajui unajua. Hebu acha zako bwana, amka bwana. Salma. Salma, ndo nini mimi niende jela nikatole malinda rafiki yangu, mambo gani sasa unaniletea Salma, amka bwana wewe. Salma. Salma, sikiliza. Mimi sina ugomvi na wewe. Sawa? Mimi sina ugomvi na wewe Salma, amka bwana, amka. Salma. Salma, amka. Salma. Mimi nitasema nini sasa watu wakanielewa, mimi nitasema nini sasa hapo, mimi nitasema nini sasa? Ndio mtihani rafiki yangu wewe. Mimi Niende jela kwa ajili ya mwanamke kweli? Mimi niende jela kwa ajili ya mwanamke? Hasira sana. Kwa nini sasa nimekupiga mimi kwa nini sasa? Ngoja nikaongea na majirani.
Tumeumbwa na busara, hekima na upole, lakini hasira huwaga sala. Leo najionea. Oh, natamani siku zirudi nyuma, tukae tuyamalize pamoja, tuzungumze. Oh, natamani siku zirudi nyuma, tukae tuyamalize pamoja, tuzungumze. Oh, msala, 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 huu ni msala, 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 huu ni msala.
Majirani nitawaambia nini sasa mpaka kanielewa? Alafu unajua umeniletea msala wewe basi tu. Salma. Salma amka, sikiliza Salma. Mimi na wewe hatuna ugomvi kabisa bwana, amka. Amka bwana, mimi nitasema nini kwenu? Mimi nawajua kwanza. Sikiliza Salma. Mimi nimekusamehe bwana, amka basi. Mambo gani ya kufa kufa, maigizo gani sasa unaleta wewe? Salma.
Halo.
Halo.
Samahani bwana blaza, nimekosea namba.
Wewe unasemaje umekosea?
Nimekosea.
Wewe mwanangu uje umeleta msala ujue, uje umeleta msala. Maskini Mungu bwana, kumbe amekosea bwana. Kwa hasira Salma, mimi nitafanyaje sasa jamani, mimi nitafanyaje? Ah. Salma, Salma amka bwana, kumbe mtu wenyewe amekosea. Amka bwana, mimi nitafanyaje sasa? Mimi nitafanyaje? Mambo yenyewe ndo kama haya, kumbe mtu wenyewe amekosea, hasira tu. Salma. Salma.
Tumeumbwa na busara, hekima na upole, lakini hasira huwaga sala. Leo najionea. Oh, natamani siku zirudi nyuma, tukae tuyamalize pamoja, tuzungumze. Oh, natamani siku zirudi nyuma, tukae tuyamalize pamoja, tuzungumze. Oh, msala, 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 huu ni msala, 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 huu ni msala. Ujaga neno ningejua, baada vitu kutokea, kweli majuto ni mjukuu, leo najionea haya.
Yaani kifupi kwamba Salma amefia nyumbani kwangu.
Unachokisema ni kweli?
Si utani ndugu yangu. Yaani hivi ninavyokuambia Salma yuko ndani. Ameshakuwa baridi kabisa. Na sielewi mpaka sasa mimi nitafanya nini.
Pole sana ndugu yangu kwa hicho kitu ambacho kimekukuta. Kikweli hilo ni swala zito sana, na kwa namna yoyote ukicheza vibaya unaweza ukaishia jela. Nikushauri kitu kimoja ndugu yangu ambacho kitakuweka mazingira sawa kabisa. Ikifika usiku, chukua mwili wa Salma, tia kwenye kiroba, nenda kautupe. Au ikifika usiku, uchukue mwili wa Salma, tafuta sehemu uchimbie.
Sasa hicho unachonishauri si ndo kabisa nitaonekana kwamba mimi ni muuaji.
Nisikilize Gai, hata ukisema kwamba uende kuripoti kituo cha polisi, madaktari watakuja kuupima mwili, itaonekana we umempiga, na wakionekana kwamba umempiga utaishia jela. Nakumbuka hakuna ndugu yoyote wa Salma ambaye anakufahamu wewe.
Nimechoshwa na kelele zako kila siku.
Ina maana hutaki kunielewa, umechoshwa kwa mimi nakupigia kelele, si ndo maana yake? Layo. Ina maana nachokiongea mimi unielewi, si ndio? Au naongea pumba? Eh? Hivi ni mwanaume gani ambaye hutaki kazi, hutaki kujishughulisha? Eh? Hivi mimi nikae nihangaike huko, kipato chenyewe unakijua ni kidogo. Nifikirie kula, nifikirie kodi ya meza, kweli? Kwani hutaki kunisaidia mkeo?
Sikia, mimi umenikuta napendeza, sikuwa lafulafu. Na ningekuwa lafulafu sidhani kama leo hii wewe ungenipenda mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kazi za kuamka alfajiri kama hao wanaume ambao unaozungumzia. Kipindi mimi nafanya kazi yangu mzuri, mbona mimi nilikuwa nakuhudumia? Na alafu unazungumzia kusaidiana. Sawa, kusaidiana, sasa hivi ni zamu yako, kwani kuna shida gani?
Ndio unavyojiongopea. Nakuuliza, ndio unavyojiongopea? Hivi waone wanaume wenzio wanavyojishughulisha huko, wanatoka asubuhi alfajiri. Ila wewe umekaa tu ndani umejibweteka eti kujishughulisha, mimi mwili wangu wa mapenzi. Kwani usikuwa mwili wako wa mapenzi ni nani hapa? Mimi nimechoka, nimechoka la, yani leo nakwambia ukweli, mimi nimechoka. Yaani nakwambia kabisa ukweli. Kujitumikisha peke yangu nimechoka kulea hii familia, nifikirie kodi, nifikirie yani kila kitu ni mimi, nimechoka. Hata juzi hapa imetokea shughuli, nimeshindwa hata kununua kijora cha shilingi 6,000. Kisa nimhudumie mwanaume, nimechoka.
Nisikilize. Maisha yetu tofauti na maisha yao. Na ndio maana wao ni wao na sisi ni sisi. Kwani nani atajua kama wewe mimi unanihudumia?
Yaani ungenielewa hiki ninachokiongea, yani huku kote tusingepata tabu. Yaani hata majirani wasingesikia vitu tunavyopiga kelele. Nielewe basi ninachokuambia na mimi.
Sasa nisikilize tena. Labda umeshindwa kunielewa. Nisikilize kiumakini. Mimi sio mwanaume kama wanaume wa ovyo ovyo. Mimi ni mwanaume ambaye najipenda. Najipenda kuanzia kula mpaka mavazi. Kwa hiyo huu muonekano ndio unafanya hadi wewe mwenyewe pia ukachanganyikiwa. Bila muonekano huu na utunza uvulana wangu mama, kukupenda na kupenda na ninakujali. Ila sasa hivi mama, zamu yako. Na alafu kitu kingine, mimi naondoka
Sawa, nenda.
hivyo, ila mimi nikirudi nataka nikute chochote kitu.
Nashukuru lakini unaona mambo yako eh? Chochote kitu na hiyo hela ulioichukua hapo, afu nataka hivi mwanaume gani wewe lakini jamani? Yaani nakwambiaje, huko ulipoenda ushinda ukoko na ule huko huko. Mwanaume sio kuwa na haya wewe. Hivi jamani hawa wanaume wana matatizo gani au ni mwanaume wangu mimi tu? Kwa nini leo ananifanyia hivi jamani? Mbona nachoshwa? Yaani kwa kweli huu ni mtihani.
Mwenzetu vipi? Naona nimekuja hapa unafunga mlango. Haya, imekuwaje?
Ungechelewa kidogo tu usingenikuta. Maana hapa nilikuwa natoka.
Sawa, kama unatoka mimi niruhusu niingie ndani kakae na kusubiri.
Hey, wewe. Yaani uingie ndani kwangu.
Kwani kuna ubaya?
Mara ngapi unaniacha unaondoka?
Sasa sio kwa leo. Umndani nilimleta mganga. Na mganga ameniambia kwamba nisiingize mwanamke yote wiki nzima hii. Kwa hiyo kwa leo naomba tu nisamehe. Tuongozane.
Makubwa. Sasa hivi tena una mambo ya waganga. Mganga au una kimwanamke chako humo ndani umekifungia? Ndio maana hutaki niingie humo ndani. Wewe unajifanya mjanja, si ndio maana yake? Ila sawa. Tutaonyeshana.
Nilikipata kwenye kona za mtaa, kila doa ya jasho nikayusia kwa ndoto. Kichwa kimejaa miradi, moyo umesama mapumziko, nikatupa.
Kiukweli ndugu yangu niko njia panda. Sielewi hata nini cha kufanya. Kiukweli najuta sana rafiki yangu. Kwa maana kinachokupa raha ndicho kitachokuua. Kaka, huwezi kuamini. Hivi ninavyokuambia, ndani kwangu kuna maiti. Na maiti hiyo si mwingine bali ni maiti ya Salma. Kiukweli sijui nifanye nini. Na ndio maana nikaamua nije hapa unipe japo ushauri tu.
Wewe unamaanisha Salma kafa tena kafia ndani kwako? Oya, huu kweli ni msala, tena msala. Ujue usichukulie wepesi wepesi tu, ile ni damu ya mtu mzee, ile ni damu ya mtu. Unadhani mimi hapo nitakushauri nini? Kitu kikubwa ni kwenda tu kuambia ukweli polisi kwa wewe hujaua.
Hivi ndugu yangu, unajua polisi vizuri wewe? Sawa, nitakwenda polisi. Watahitaji kujua kwamba chanzo ni nini mpaka yule binti akafariki. Unadhani nitasema nini mimi?
Yaani ni bora ujipeleke mwenyewe kuliko wakijua wao ukweli. Hapo ndo utaonekana wewe ni muuaji, na ndio maana mimi nikakushauri hivyo.
Kiukweli siko tayari kwa hilo. Labda kama una ushauri mwingine nitakusikiliza. Lakini swala la mimi kujipeleka polisi, hicho kitu hakiwezekani. Siwezi kufanya hivyo. Kujipeleka mimi polisi ni sawa sana kujipeleka jela mimi mwenyewe. Labda kama kuna njia nyingine ambayo nishauri.
We ni ndugu yangu, lakini kwa hili mimi utanisamehe. Njia sahihi mimi niliona kwenda polisi. Kwa vile umeona sio sahihi kwa upande wako, mimi naona tu nikuache, kwa sababu kufuatana fuatana huku utaniletea na mimi msala. Sasa hivi kesi ambayo itakukabili wewe ni kesi ya mauaji.
Kwa unanikataa rafiki yangu, si ndio? Kwa sababu leo mimi na matatizo ndio maana unanikataa, si ndio? Kumbuka kwamba ni rafiki yangu. Alafu kitu kingine kwamba matatizo yale yananikuta mimi, kesho atakukuta wewe pia.
Hizo ngonjera tena unisikilize. Kuanzia leo hii kaa mbali na maisha yangu. Namaanisha hata ukaribu na mke wangu siuhitaji. Tatizo lako litabaki kuwa lako, kwa sababu umeshindwa kutekeleza ushauri wangu. Ni hivyo tu.
Oh.
Tumeumbwa na busara, hekima na upole, lakini hasira huwaga sala. Leo najionea. Oh, natamani siku zirudi nyuma, tukae tuyamalize pamoja, tuzungumze. Oh, natamani siku zirudi nyuma, tukae tuyamalize pamoja, tuzungumze. Oh, msala, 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 huu ni msala, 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 huu ni msala. Ujaga neno ningejua baada vitu kutokea, kweli majuto ni mjukuu, leo najua.
Blaza. Samahani. Nakuomba. Samahani blaza. Sasa hivi.
Salama vipi?
Safi. Samahani. Nakufananisha na mtu mmoja. Wewe si Guy Mwarabu?
Ndo mimi.
Ah. Mimi naitwa Melody kama unanifahamu au kama unanikumbuka. Tumesoma wote shule ya msingi Mkwawa.
Ah.
Yeah.
Melody Kisaki.
Ndo mimi.
Ah, za siku ndugu yangu.
Ah, amani kabisa.
Salama kabisa.
Namshukuru Mungu. Vipi lakini?
Safi bwana, ni miaka mingi kidogo ndio maana nilikuwa nimekusahau, alafu ni akili yangu ilikuwa mbali sana, kwa hiyo tusameane kwa hilo bwana.
Ni kweli. Ah, usijali. So najua ni muda mrefu pale hatujaonana.
Sawa, sasa huko unaelekea wapi?
Ah, bwana mimi nipo kwenye pilika pilika. Dadangu toka jana hajaonekana. Na sio kawaida yake kabisa. Simu zake tukipiga hazipokelewi.
Anaitwa nani?
Dadangu mimi anaitwa Salma. Guy. Vipi unanifahamu?
Ah. Anaitwa nani?
Anaitwa Salma.
Ah, hapana, simfahamu. Na hata jina lake pia geni kwangu.
Sawa.
Sawa basi mimi acha niendelee na majukumu mengine.
Samahani, naomba namba yako.
Ah, namba simu.
Namba ya simu ili tuweze kuwasiliana.
Hii hapa.
Nakupigia.
Sawa.
Naita.
Nasikia inaita. Basi tutawasiliana.
Basi hamna shida.
Ah.
Nilikipata kwenye kona za mtaa, kila doa ya jasho nikayusia kwa ndoto. Kichwa kimejaa miradi, moyo umesema mapumziko. Nikatupa roho pande, nikakumbatia mahesabu. Nilijenga minara.